Kufuatia sakata hiyo ya mabwawa ya maji, hisia mseto zimeendelea kutolewa huku matukio ya leo, baadhi wakisema kuwa hatua ya kiongozi wa mashtaka ni ya kusifiwa kwenye vita dhidi ya ufisadi. Hata hivyo, kwa baadhi hii wanasema ni kuwafunga macho Wakenya tu.
Jambo muhimu sana la kushika hao ma CS na asilegeze kamba, aendelee.
Ilianza vizuri na tukaona kama hii mambo ya corruption itaisha, lakini unasikia wameshikwa, wanaenda kotini, ndio wale ni watu wako na pesa, wanaenda wanapewa bodi, wanatoka.
Hao watu watapitia mlango wa nyuma na watatoka.
Kiiba unabeba msalaba yako mwenyewe. Kwa wengine tunakufa njaa hapa, jua inatuchoma, badala hiyo pesa kutusaidia wanaweka kwa mifuko zao.
Hata hawajashika vigogo wenyewe. Tunataka hao watu washikwe, warudishe pesa ya serikali.
Unasikia mtu ameshikwa, amepelekwa ndani, kesho anatoka na bondi. Kwanza anashikwanga hata afungwi pingu, na angekuwa mwananchi wa kawaida akishikwa anawekwa pingu.
Inatakikana kama ni ile pesa amekula ya serikali ama ya wananchi, atoe kwanza na angaliwe kabisa ndani mpaka kwa nyumba yake.
Kama mimi mwana bodaboda wa Kisumu sijaisumbuliwa, lakini tangu waingie kwa uongozi, kwanza alikuwa anataka amepitisha nikatwe ushuru ili kumbe aweke kwa mfuko yake.
Ufisadi ndio inafanya sisi tunahangaika, tunakosa kazi, mafuta inapanda usiku na mchana kwa ajili ya ufisadi.
Wakiendelea hivyo tutasikia vizuri, hata sisi tunaweza pata at least maisha mzuri ya kuishi.